Wa watu kulalamika, kiongozi analalamika, mwananchi analalamika, kijana analalamika hakuna ajira, mkulima analalamika hakuna soko, mwingine analalamika hata kama hataki kufanya shughuli ya namna yoyote. Yani tumekuwa watu wa kulalamika, kulalamika, kulalamika. Wewe ni miongoni mwa watunga sheria, jambo hili unalizungumziaje?
Jambo hili kwanza nataka niiambie jamii yangu yote, Watanzania wote, tuache tabia ya kulalamika. Kulalamika sana na Mungu unaweza ukamchanganya kwa ajili ya malalamiko yako mwenyewe. Mimi nimejifunza sana mwaka 2021 nimeenda nchi za nje. Mwaka 2022 na penyewe serikali ilinipanga kwenda India kujifunza kwamba wengine wale waliofanikiwa wanaishije. India wanafanya kazi 24 hours. Wanafanya kila mtu shughuli aliyopangiwa na Mwenyezi Mungu. Sisi Watanzania hebu tuwe na uzalendo wa kufanya kazi. Wewe kama ni dereva wa pikipiki, hebu endesha bodaboda, hakikisha unaweka vizuri faida unazozipata. Wewe kama ni mkulima, unapofika msimu, hebu lima kabisa kwa kuhakikisha kwamba unalima shamba lako mpaka linaisha, ikiwezekana unaazima na kwa jirani. Wewe kama ni msomi, hebu weka vizuri bajeti yako kuhakikisha kama unalipwa 300,000 kwa mwezi, weka balance ili kila mwezi weka kwenye kisanduku bubu hata shilingi 100,000, 200,000 utumie. Kinachotutesa sisi Tanzania ni starehe na kuwa na mawazo ya kuhisi tunaonewa kila wakati. Ndio maana watu wengi wanailaumu serikali kila wakati, wanailaumu serikali. Lakini hata kama wangelikuwa ni wao au wangelikuwa ni yeye anaiongoza serikali, yule anayelalamika, usingeweza watu kuwakamilishia mahitaji yao yote. Kwa hiyo mimi kwa kuwa ni mkweli, niwaambie tu Watanzania, tufanyeni kazi. We kama ni mama ntilie, pika chakula chako, lakini unapokuwa unafanya hiyo kazi hakikisha kwamba unabaki na balance. Usifanye kazi ya hasara muda wote. Ukiona biashara hailipi, badilisha biashara, kwa sababu hapa Tanzania bado kuna fursa nyingi. Nchi yetu imejaliwa na Mwenyezi Mungu kuwa na vitu vingi. Tunayo madini, haya madini yako kila mahala. Kama una nguvu zako unaweza ukajitesa tu kwenda kuchimba, ukaacha kuchomekea mjini na kutengeneza majungu yasiyo na sababu. Ukajitesa hata miaka mitatu ukapata mtaji wako. Kwa sababu duniani katika nchi zote nilizotembea, Asia, Magharibi, Rwanda, sijui wapi, hakuna serikali ya kumlisha mtu moja kwa moja, isipokuwa serikali itakusaidia pale itakapokuona umejiendeleza. Ndio maana kuna mikopo ya wakulima, lakini vile vile kuna mabenki pale unapofanya vizuri biashara, benki wakikuona wewe una akili, una perform kwenye shughuli zako, watakushika mkono, watakupa mikopo yenye gharama nafuu. Ndio kazi ya serikali. Na riba zikiwa kubwa, waone wawakilishi waeleze kwamba riba hizi sasa hivi sio rafiki kulingana na biashara ninayoifanya. Benki zinakubali kufanya mazungumzo na kuweza kupunguzia riba. Kwa hiyo tukiwa na akili ya kujitambua kwamba sisi kwanza, sisi tulioumbwa na Mwenyezi Mungu tukawekwa kwenye ardhi hii, tunapaswa kufanya kazi kwa nguvu zote usiku na mchana. Hatutalaumiana. Ila tukibaki na mawazo tu ya kulalamika, tukizani kwamba labda chama gani kinaweza kikashika nchi tutapata mabadiliko, ni hamna, ni kudanganyana. Wewe fikiria hata kama ni chama gani kitashika leo dola, wao watafanya nini ili kusudi kuhakikisha kwamba wanakulisha na familia yako, wanatimizia malengo yako yote bila kufanya kazi wewe. Kwa hiyo tujenge uzalendo wa kufanya kazi, hakuna njia nyingine.
Unajua unapaswa kuwa wa kwanza kupata habari zote kiganjani mwako. Yote haya yanawezekana ukiwa na Manyunyu TV. Cha kufanya, ingia YouTube kisha andika Manyunyu TV, utaona neno subscribe, bonyeza hapo, kisha bonyeza alama ya kengele, na hapo utakuwa wa kwanza kupata notification za habari kutoka pande zote. Manyunyu TV ni yako, tumeliamsha.